2024, tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutuamini kutupa dhamana hii kubwa ya kuukimbiza Mwenge wa Uhuru. Watanzania wote kila tulipopita wanakuomba uendelee kuboresha huduma za afya na kuwezesha mpango wa bima afya kwa wote. Mheshimiwa Rais, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kuwa agenda kubwa ya mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2024 ilikuwa ni uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ninaomba kutoa taarifa kwako Mheshimiwa Rais ya kuwa Watanzania kwa siku zote 195 kuanzia tarehe 2 Aprili hadi jana tarehe 13 Oktoba 2024 waliupokea ujumbe huu kama ilivyokusudiwa na serikali yetu. Pamoja na mafanikio haya, bado wananchi wachache wanaendeleza vitendo vya uharibifu wa mazingira. Misitu yetu inateketea, mapori yaliyohifadhiwa yanateketea, miti ya asili inateketea, vyanzo vya maji vinaharibiwa na mbuga zetu zinachomwa moto. Uharibifu huu unafanywa na wananchi wa Tanzania wenzetu kupitia shughuli za kilimo, ufugaji, uchimbaji wa madini, uchomaji wa mkaa na mahitaji ya nishati ya kuni nyumbani na viwandani. Aidha, miji yetu bado inakabiliwa na changamoto ya utupaji taka ovyo. Usimamizi wa sheria ndogo ndogo za usafi katika mamlaka za mikoa na serikali za mitaa bado sio wa kuridhisha. Mheshimiwa Rais, pamoja na ujumbe huu mkuu, mbio za Mwenge wa Uhuru ziliendeleza kusisitiza na kuwataka Watanzania kuendeleza mapambano dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi na ukimwi, mapambano dhidi ya malaria, biashara, kilimo cha dawa za kulevya, lakini pia msisitizo mkubwa ukiweka katika upuliziaji wa viuadudu katika maeneo yote yanayoweza kuzalisha mazalia ya mbu ili kuzuia ugonjwa wa malaria. Mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi yaliendelea kuwa agenda yetu muhimu katika safari yetu yote ya siku 195. Mheshimiwa Rais, pamoja na kufikisha ujumbe huu wa kudumu kwa wananchi, mbio za Mwenge wa Uhuru pia zilitanua uwanda wa kugusia masuala mtambuka ikiwemo mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia, ujumuishaji wa watu wenye mahitaji maalum katika fursa za kiuchumi na elimu, ulinzi, amani na umoja wetu, uhifadhi wa chakula baada ya misimu ya mavuno, uwajibikaji wa mtu mmoja mmoja katika suala la malezi na makuzi ya watoto na vijana, usimamiaji wa maadili na tamaduni zetu katika kaya na jamii kwa ujumla, na kukemea kitendo cha mauaji kwa watu wenye ualbino kilichoibuka na vilivyoanza kujitokeza nchini, sambamba na kuhamasisha wananchi wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii. Tukiwa mkoani Kagera, tumeshuhudia uwekezaji mkubwa na wa kimkakati unaolenga kuboresha maisha ya vijana kupitia sekta ya kilimo, maendeleo ya viwanda vidogo vidogo na ukuzaji wa ujuzi kwa vijana. Vijana wenyewe wanaamini ukifanyika uwekezaji wa kimkakati katika sekta ya kilimo kwa kuwajengea miundombinu bora na rafiki ya kilimo na ufugaji, upatikanaji rahisi wa zana za kisasa za kilimo, mitaji na mikopo rafiki, sambamba na upatikanaji wa soko la bidhaa za kilimo na ufugaji wanazozalisha, itakuwa ni jibu la moja kwa moja kwa changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana nchini. Mheshimiwa Rais, kwa siku 195 tumefanya kazi ya kukagua, kuweka mawe ya msingi, kuzindua miradi ya maendeleo 1595 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 11.2 nchini kote. Miradi hii iligusa sekta za kipaumbele za elimu, afya, maji, barabara, viwanda, kilimo, utawala bora, uwekezaji, uhifadhi wa mazingira na uwezeshaji wa vijana kiuchumi. Ninaomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais ya kuwa waheshimiwa wakuu wa mikoa na watendaji wa serikali kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi, yani CCM, wanasimamia kwa vyema ujenzi wa miradi ya maendeleo kote nchini, na kwa miradi yote 1595 iliyofanywa kazi na Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu ni miradi 16 tu yenye thamani ya bilioni 8.6 ambayo Mwenge wa Uhuru umebaini kuwepo kwa kasoro kadhaa katika utekelezaji na usimamizi wake ambao ni sawa na asilimia 0.08 ya miradi yote iliyofanyiwa kazi. Nyaraka za miradi hii Zilikabidhiwa kwa TAKUKURU kwa uchunguzi na hatua stahiki. Taarifa ya miradi hii 16 yenye dosari na taarifa ya uchunguzi wa awali uliokwisha kufanyika na TAKUKURU nitaiwasilisha kwako leo hii, Mheshimiwa Rais. Ipo pia changamoto kubwa katika ukataji wa kodi za serikali katika fedha zinazoletwa na serikali katika miradi ya maendeleo. Viwango vya kodi hizi vinajulikana na ni kwa mujibu wa sheria, lakini mamlaka husika hazitimizi wajibu wake katika kuhakikisha kodi hizi za serikali zinakatwa na kurudishwa TRA. Changamoto hii imekuwa ikiibuliwa na Mwenge wa Uhuru na imekuwa ikijitokeza katika miradi mingi inayotekelezwa hapa nchini. Hili ni eneo la kufuatiliwa kwa makini na TAKUKURU. Aidha, zabuni za miradi mingi ya umma zinazotolewa nje ya mfumo wa kidigitali wa manunuzi ya umma, yani NeST, na hii ni kinyume cha sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2023 na ni kiashiria kingine cha ubadhirifu wa mali za umma na utoaji wa zabuni za umma usioridhisha. Mheshimiwa Rais, asilimia kubwa ya miradi ya maendeleo inatekelezwa nchini imewezeshwa na fedha unazozitoa wewe Mheshimiwa Rais kupitia serikali kuu na taasisi za umma. Ni halmashauri chache nchini zinazotumia mapato ya ndani kubuni na kutekeleza miradi ya maendeleo kwa wananchi. Halmashauri nyingi hazina maelezo yanayoridhisha juu ya matumizi ya fedha za mapato ya ndani wanayokusanya, hasa katika eneo hili la utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa wananchi. Ikitokea Mheshimiwa Rais ukaelekeza kuwa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2025 zishughulikie tu miradi inayotekelezwa na mapato ya ndani ya halmashauri zetu hapa nchini, watu watakimbia halmashauri zao. Mheshimiwa Rais, ninaomba ikikupendeza uelekeze kwa mwaka 2025 Mwenge wa Uhuru ushughulike na miradi inayotekelezwa na fedha zinazotokana na mapato ya ndani katika halmashauri zetu nchini. Lakini pia Mwenge wa Uhuru ufuatilie mpango wa usambazaji wa nishati vijijini unaosimamiwa na REA, kwani utekelezaji wake ni kero katika maeneo mengi nchini. Ukielekeza hivi, Mheshimiwa Rais, utashuhudia mabadiliko makubwa ya maendeleo ya watu kwa muda mfupi kupitia Mwenge huu wa Uhuru, na itakuwa ni hatua muhimu katika kuunga mkono jitihada unazozifanya kupitia serikali kuu za kujenga nchi kwa kishindo kikubwa sana.